Zifuatazo ndizo changamoto zinazotukumba mahala pa kazi katika utendaji wetu. Changamoto ya kwanza, kuto kupata nyongeza ya mishahara kwa takriban miaka 9 na zaidi mfululizo, jambo linalosababisha watumishi kukosa ari ya kufanya kazi kwa juhudi. Lakini pia shirika la bima la afya kuto kuwalipa watumishi waliokata bima ya maisha pindi bima zao zinapoiva, hivyo kupelekea malalamiko mengi kwa watumishi waliojiunga na bima hiyo ikiwemo hapa Singida. Madai ya wafanyakazi juu ya fedha za uhamisho, likizo pamoja na malimbikizo ya mishahara kuchelewesha hadi wengine kufika umri wa kustaafu.
Kwa wafanyakazi wa mkoa wa Singida, waajiri wamesema, wakurugenzi, kwamba mmekuwa nao, mmefanya nao kazi, tunawashukuru sana kwa kazi zenu. Mmecheza kwaito hapa wafanyakazi wa mkoa wa Singida. Sasa ukishakuwa mtumishi wa umma kuna steps zake, kwa nini hamzifuati? Tunaambizana na mkuu wa mkoa yuko hapa. Steps za kwaito ndio ujumbe wa Mei Mosi kutoka kwa RAS, ziende zikachezwe kwenye ofisi zetu, tuwatumikie wananchi wa Singida kwa kufuata steps za utumishi wa umma na maadili yake.
Ndugu wafanyakazi, zipo baadhi ya changamoto ambazo nimeambiwa ikiwepo kutopata nyongeza mshahara kwa takriban miaka 9 mfululizo, jambo linalosababisha watumishi kukosa ari ya kufanya kazi kwa juhudi. Naomba msikose ari kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeshaanza kuyafanyia kazi. Nina hakika serikali inafanyia kazi na mimi hili nalipokea na tutaliwasilisha serikalini katika ngazi ya juu, kwa sababu hili la kitaifa, halipo tu katika mkoa wetu wa Singida. Kwa naamini linafanywa kazi. Kama leo tunapoongea, zoezi la upandishaji vyeo linaendelea. Kuna masuala yanaenda kutatuliwa ya promotion na nini, kwa naamini hata hili litafanyiwa kazi. Serikali ilikwisha agiza kwamba mtu asihamishwe, na kama atahamishwa basi maslahi yake yote yaandaliwe. Kwa hiyo mimi nimuombe TUCTA atuletee orodha ya wanaodaiwa wote tupate takwimu. Serikali ilishatoa maelekezo waajiri kuto kuzalisha madeni mapya, na pale inapobidi wahusika walipwe kabla ya uhamisho. Kwa hiyo tupate hiyo orodha ili tuongee kwa vitendo kama ipo. Kama kuna watu wamehamishwa hawakulipa haki zao tupate. Lakini kuna kuhusu baadhi ya wakurugenzi kutohuisha mabaraza ya wafanyakazi kwa wakati, waajiri kuzingatia taratibu, sheria na mabaraza hayo ambayo ni takwa la kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhuisha mabaraza hayo.